Hii leo kukashifu mauaji ya wanasiasa wawili ambao walipigwa risasi. Mwanahabari wetu Victor Ogale amekuwa katika maeneo hayo tangu jana na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ni mkutano ambao unaendelea hapa katika maduka ya Chemolingot, eneo bunge la Tiaty, mkutano ulioandaliwa na baadhi ya viongozi wa eneo hili, wawakilishi wa wodi na viongozi pia kutoka tabaka mbalimbali, akiwemo spika wa kaunti ya Baringo Kamket ambaye pia ni mkaazi wa eneo hili. Kumbuka hii ni jamii ya Pokot ambapo siku ya Jumamosi tulipata kushuhudia au kusikia au kuona viongozi wao ambaye ni mwakilishi wa wodi ya Loiyamorock Cheritei Kibet aliuawa akiwa na mwenzake ambaye ni Pepe Kitambaa ambaye alikuwa anawania au anagombea kuwania kiti cha ubunge cha Tiaty hapa tulipo.
So we have given them 2 days. If after those 2 days nothing is done or nothing is being seen to be done, we shall come back as a people and decide on the next course of action. Because we cannot allow our people to be killed like dogs.
I think everybody knew that there were tensions in Marigat. I think that that was, and I don't know why the police did not take it up. But I think moving forward, we have to coexist to live together in this county. I think the issue of Marigat, we need to take it seriously.
It may lead to other issues and conflict yenye hatungependa. Na mimi ningeomba tu watu wa upande wa Baringo waone hii kitu kwa in a broader lens, wasione this will be the issue and itakuwa ni hivyo. And Marigat is a town that Pokot wanachenga pia kiuchumi. Na isikiwe ni waone ni kitu rahisi ya kuchukulia hivyo na kuacha hivyo. And as a leader as we are seeing that there's a risk on our side.
Kutoka kwangu mie Victor Ogale, mwenzangu Peter Kimani, sina la ziada toka hapa Chemolingot, eneo bunge la Tiaty, kaunti ya Baringo, na warejesha studio.
Na makali ya njaa yakizidi kuwahangaisha Wakenya wengi sehemu mbalimbali katika eneo la Tsangasini katika kaunti ya Kilifi, mwanafunzi wa darasa la tano alijipata taabani baada ya kulaghaiwa na jamaa mmoja kwa maharagwe na chapati mbili na kisha baadaye kumwacha mja.